Ukiwa kama rais wa Simba, kipi sisi tunatakiwa tukiamini, kipi ambacho tunatakiwa tukielewe kutoka kwa hawa ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na masuala ya klabu ya Simba katika maeneo ambayo wanaamini wao yamesababisha Simba kutokuperform?
Asante. Kwanza sisi kama club, kama uongozi, kama board ambayo inasimamia management, tunataka watu waseme. Ni vizuri watu wakisema, kwa sababu ukisema tunasikia. Kwa hiyo kwanza mimi niseme kwamba tumemsikia mbunge Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, waziri wa zamani wa utalii kama sikosei, maliasili na utalii, ni mpenzi mkereketwa mkubwa wa klabu ya Simba. Tumesikia maoni yake, maoni yake ni mazuri sana, mawazo yake ni mazuri sana, na yeye ni mmoja ya watu wakati wa uwaziri wake tulimshirikisha katika mchakato wa mabadiliko, alishiriki kwa kiasi kikubwa, hata tulimwalika kwenye mikutano yetu, lakini anazo platform za kushauri. Mojawapo, ana uwezo wa kunipigia mimi direct akanishauri, lakini pia pale jengoni pale bungeni tunaye mjumbe wa bodi Mheshimiwa Shangazi ambaye ni mwenyekiti wa tawi lile, pia angeweza kufikisha ushauri wake pale. Lakini niseme kwamba tumemsikia na tunamshukuru kwa mawazo yake mazuri, tumeyapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi, tutaielekeza management kuchukua yale yote mazuri ambayo ameshauri, kwa sababu hauwezi kuwa mtu anasema alafu unayapuuza. Sisi ni viongozi, lazima tupokee ushauri. Labda tu platform aliyoitumia pengine inawezekana watu wakaiona sio sawa, lakini ndio aliyoichagua, kama ambavyo mimi nimechagua Azam TV. Kwa hiyo kusema ni vizuri watu waseme, lakini wanasema nini na kwa wakati gani? Yaani kwa nini nao unasubiri mambo labda kama yanaonekana kama hayako sawa ndio unasema? Ni vizuri ukasema kabla hayaja kuwa hapo, ili tuchukue hatua za mapema. Ni kama unajua, wakati mwingine vitu vingine ni kama ugonjwa, ukiuacha muda mrefu unafanya nini? Unazidi. Kwa hiyo ni vizuri useme mapema, tujilinde na huo ugonjwa, tuvae barakoa ili tufanye nini? Tusipate ugonjwa. Kwa hiyo mimi namshukuru. Lakini pia tumemsikia mzee wetu, Mzee Aden Rage. Mzee Aden Rage kwanza ni mwanamichezo. Ni mtu ambaye amekaa kwenye mpira kwa muda mrefu sana. Anafahamu vitu vingi, anafahamu taratibu, anafahamu sheria, anafahamu kila kitu. Mimi ni mzee wangu na tunazungumza mara nyingi. Nisijui kwa nini alikwenda huko wakati ana platform yake kwangu kuniweza kunishauri. Lakini niseme kwamba tunapotaka kushauri basi tutumie kauli nzuri. Hizi kauli za wamekuja na mwenge, hizi sio kauli nzuri, kwa sababu kila mmoja hapa amezaliwa kwenye mkoa wake, tumekuja kwa namna tunavyojua, na hata yeye pengine alikuja na maandamano, hatuwezi kujua mzee wangu namtania, lakini yale aliyoyasema amemwambia mwenyekiti, rais, kwamba wajumbe aliowateua, kwa sababu hawa wengine wamechaguliwa na wanachama, hana uwezo nao. Hawa waliowateua, kama mwenye huyo mwekezaji ataona kwamba wajumbe hawajamsaidia, hayo ni maamuzi yake. Kwa hiyo lakini niseme all in all, sisi tunapokea ushauri wa mtu yoyote na mawazo yake tumeyapokea. Yale ambayo tunaona yanastahili kufanywa kazi yatafanywa kazi, yale ambayo tunaona kwamba haya kwa sasa hana nafasi basi tutayaacha. Lakini pia labda kuna viongozi wawili wajumbe wa bodi wamekwenda kuzungumza kwenye media mbalimbali. Mimi nadhani ni jambo la kuchukiza kidogo, kwa sababu wao wanayo platform ya kusema. Kwa hiyo wasichepuke, wabaki njia kuu. Ukiwa kiongozi halafu unakutoka kwenye board unakwenda kuzungumza hadharani kuilaumu klabu ambayo wewe unaiongoza, mimi nadhani hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo sisi kama bodi tunazo taratibu zetu. Tutakaa, tutaangalia, tunazo kamati zetu za maadili, za nidhamu. Kama kuna makosa amefanya, basi hatutasita kuchukua hatua hiyo. Lakini niseme tu kwamba nitoe ombi kwa viongozi waliopo sasa, wanao nafasi ya kushauri, si lazima kwenye media. Milango yetu iko wazi, wakati wowote tuko tayari kupokea ushauri. Labda niseme hawa viongozi wawili wapo ndani ya uongozi takriban miaka 4. Wai mwaka jana hawakusema. Mafanikio yaliyopatikana mwaka jana hayawahusu. Sasa iweje haya ambayo wanayaona kwamba si mafanikio wao hawamo kivipi? Kwa hiyo tukikosea tukosee wote, tukipatia tupatie wote. Sasa tukikosea wengine wanakaa pembeni kwamba mimi simo, ni fulani. Hapana, collective responsibility ndio Dhana bora ya uongozi. Tukikosea tukosee wote, tukipatia tupatie wote. Kwa hiyo ni washauri viongozi wenzangu, ni vizuri kushauri, lakini njia gani ya kushauri ndio.